Naitwa Mwololo kutoka Radio Jambo. Umesema una shida ya saa 6.
Niko na shida ya saa 6.
Shida ni gani?
Mimi nimeoleka kwa 6 years now, lakini naona ndoa yangu inasambaratika.
Ah. Kwa nini?
Sasa bwanangu ni AP, bwanangu ni AP, ndio ni askari wa AP.
AP. Aha.
Sasa kwa hiyo miaka 5 tulikuwa tunakaa tu vizuri. Sasa jinsi wakati kama mwezi mmoja uliopita hivi tulianza kusumbuana, tukasumbuana.
Ah. Mnasumbuana juu ya nini?
Kumbe alikuwa na mpango wa kando ambaye amekaa naye na au ameniambia.
Aha. Na sasa umegundua ako naye.
Sasa niligundua ako naye kwa sababu shida ilikuwa huyo mwanamke sijui alimletea mtoto, shida kama hiyo.
Ah. Aha.
Sasa akashindwa vile anaweza akamleta nyumbani.
Sasa shida iko wapi saa hii?
Sasa shida ni kwamba sasa anisaidii chochote, na mimi niko na watoto nyumbani, anisaidii, yani akuji nyumbani na yeye sasa sielewi kama kweli maaskari hawapewi off na lifu, kwa sababu ananga off ana lifu, anasema ati ako busy kazini.
Una watoto wangapi? Na wewe uko wapi na yeye yuko wapi?
Yako kazini na mimi niko nyumbani na hajawahi kubali nimtembelee kule kazini kwenye anafanya kazi.
Kazini wapi? Kazini wapi? Anafanya kazi wapi? Town gani?
Anafanya Nairobi tu hapo.
Anafanya Nairobi na wewe uko wapi?
Mimi niko Kisii.
Unaishi Kisii.
Ndio.
Alilipa mahari, mmeoana kihalali?
Hapana, hajalipa mahari, ndio alikuwa anapanga kulipa.
Na unaishi kwao ama unaishi kwenyu?
Naishi kwao sasa.
Na wazazi wake wako hapo karibu?
Wazazi wako karibu.
Na ukiwauliza waongee naye wanasemaje?
Sasa yeye hakuna mtu kila mtu anamuogopa.
Okay.
Hakuna mtu
Okay. Msikilizaji wa Radio Jambo atakusaidia.